Nyashi na nyashi.
Nyash ni nyash, period.
Kwa nini nyashi?
Unajua, mimi ni mtu ambaye watu wengi wanajua nimebarikiwa vitu vingi, lakini kwenye eneo ya nyash sio sana. Kwa hiyo kila siku nikiwa kwenye club, kila siku watu wanaongelea big nyash, big nyash, big nyash. Nikasema kwa nini nisitengeneze nyimbo ambao watu wote nyash ambayo iko ndogo, small nyash, big nyash au hata no nyash wanaweza kudance na kufeel confident. Kwa hiyo that's why.
So kumbe hiyo ngoma haizungumzii ukubwa wa nyashi, inazungumzia nyashi zote.
Yani nazungumzia nyash zote, iwe ndogo, iwe kubwa, iwe haipo kabisa, yani nyash, nyash.
Hiyo imetokana na video yako ambayo ilitrend kwenye show ya Cassper Nyovest.
No, actually, unajua mimi ni mtu ambaye yani kila siku tu ni kitu ambayo ilikuwa yani nikiangalia in the mirror nasema da, yani Mungu angenipa tu like nyash, ningefurahi sana.
A big nyash.
Lakini unajua you learn to love yourself. Kwa hiyo nikasema kuna vitu vingine, unajua watu wengi siku hizi wanafanya surgeries, wanaingia kwenye matatizo ya kiafya, they go to Uturuki sijui wapi kufanya surgery kwa sababu wanataka kuwa kama watu ambao wanaona kwenye social media. So I want kutengeneza a song ambayo ina celebrate yani mili tofauti tofauti, iwe ni big, iwe ni ndogo, iwe ni mwembamba, iwe ni mnene, yani kila kitu, big nyash, small nyash, yani hiyo ndo message ya nyimbo.
Okay. Hiyo ina maana kwamba hata siku moja tuji kusikia Abigail amefanya surgery.
Hapana, yani mimi na nyash yangu ndogo hivyo hivyo tu, yani mpaka watu wani accept hivyo hivyo.
Surgery ya kitu kingine?
No, I don't think so. I mean, mimi si judge mtu yoyote. Unajua kila mtu na mwili wake anaweza kufanya chochote ambayo they feel like doing, lakini mimi binafsi sio mtu ambaye I'd encourage it kwa sababu Mungu ana mipango zake, kwa nini alinitengeneza hivi au kwa nini alimtengeneza mtu mwingine hivi ile. Kwa hiyo I don't encourage it for sure. Yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna siku mtanikuta siku moja, mbona kama ghafla Abi amekuwa Yeah.
Kwa nini umeamua kufanya launch ya ngoma yako hivi? Ngoma moja tu, sio album, sio nini?
I know, yeah.
Na wewe ni msanii mkubwa sana ujue.
Asante. Yeah, kwa sababu unajua sijatoa nyimbo in a very long time. Tangu nilitoa EP yangu mwezi wa 9 last year. Nilikuwa tu I'm recording, staying inside. Kwa hiyo hii ni ngoma yangu ya kwanza ya mwaka. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisirudi tu kwa ukubwa, so I decided to do something big.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wengine wanasema kutokana na partnership yako na Wasafi huenda uko chini ya Diamond Platnumz au pengine mko kwenye mazungumzo.
Yeah.
Hilo lina ukweli?
No, hapana. Mimi niko chini ya label ya Sony Music Africa. Lakini Wasafi na Media na Diamond pia kama kaka yangu ni mtu ambaye amekuwa akinisupport for a very long time. Mtu yeyote ambaye amekuwa akifuatilia safari yangu ya mziki anaweza kuona kwamba Diamond na media yake imekuwa akinisupport sana. So that's why, I think ni msanii ambaye he's really made it in the industry na he ana imani within a lot of other young artists and anataka pia sisi tufike yeye alipofika.
Okay.
So yeah.
Naamini watu wengi sana wanatamani kuonja chakula cha Abigail kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanaamini kwamba hajui kupika, lakini ukaja kutuambia kwamba wewe unajua kupika.
Yeah. Yeah.
Pengine umewahi kufikiria kufanya biashara ya mgahawa?
Sijawahi kufikiria, right now I'm focusing on music, niko tu kwenye muziki, I'm focusing on that, lakini who knows, unajua the future, hamna mtu ambaye anaweza kujua, so let's see.
Yep. Okay.
Yeah.
Wewe na Marioo ni marafiki sana. Pengine ulipata nafasi ya kumpa hongera alipopata mtoto?
I don't know if I want to talk about anybody tonight. I think I'm going to stay on Nyash, but yeah.
Okay. Okay. Okay.
Abigail, hongera sana. Mimi natamani kujua jambo moja. Kuna wasanii wengi ambao mnafahamiana nao lakini hujawalika kama Diamond, sijaona kama umempa mwaliko, ila Harmonize umemwalika. Yawezekana nyashi za Posh ndio zimesababisha sisi kumkumbuka Harmonize na kumsahau Diamond.
Hapana, sijamsahau Diamond na sijamsahau mtu yoyote. Unajua Diamond sasa hivi hata hayuko Tanzania, yupo nje ya nchi. Kwa hiyo nimeongea naye, kama unavyoona media yake imenipa support sana sana kwenye hii project yangu, lakini hayupo Tanzania, kwa hiyo hajaweza kufika. Ndio maana labda hamkuona ile poster. Yeah.
Neno moja kuhusu Mine, ni nyimbo ambayo umefanya na Yen Lunya, ni nyimbo kali sana.
Yeah, thank you.
Tuizungumzie kidogo, watu wakaweka vidoti pale akasema au ndo kapo kabisa, ndio maana ameamua kutunga mpaka nyimbo ya pamoja kama ile.
No, hapana, sio couple, ni mtu ambaye tu ni kaka yangu, wote tunafanya muziki. So it happened too, we made that song and that's it, yeah.
Lunya na
Unaridhishwa na support ya wasanii wenzako?
Yes, I think a lot of wasanii ambao wameni, I guess I can say they've gone before me, wamenipa support sana, hata kama sio publicly, lakini wananipa advice, wanaongea na mimi, wananishauri, so the support is great.
Okay.
Okay, Abi, mimi na swali. By the way, tunafahamu ulikuwa chini ya Rockstar, I mean Sony na vitu kama hivyo, lakini pia kulikuwa na story behind zilikuwa zinazungumzwa.
Yeah.
Sasa hivi wewe haufanyi kazi na Rockstar. Hem, tuambie hizi story na rumors ambazo zilikuwa zinazungumzwa na baadhi ya watu, mashabiki zako wanapenda kufahamu, bado uko chini ya Rockstar ama mmetoka kwenye record label ya Rockstar?
Yeah.
Let me answer that.
Okay, you can answer, yeah.
Okay. So contract yetu na Rockstar imeisha.
So now mimi ni I'm solely managing Abby na mama yetu. We've kept it in the family. And from now forth ni yuko na Sony Music Africa, lakini management yake is my mom na mimi. Thank you very much. Yeah? Thank you guys.
Thank you, asanteni sana.
Okay. Umechukua muda sana kujibu.
Au ya mkopo.
Ya kwangu nimekuja nayo.
Na natamani kujua utofauti kati ya mara ya kwanza wakati unatumia gari ofisi inayokuandalia na leo umekuja na gari yako mwenyewe, wenyewe wanasema gari ya ndoto yako.
Najisikia furaha na kuwa na amani zaidi. Nipo na gari yangu mwenyewe, napita sehemu ninayojisikia. Yeah.
Hiyo ndo gari ambayo ulikuwa unaipenda sana au kuna nyingine ambayo unaipenda zaidi?
Kuna nyingine ninaipenda zaidi.
Ambayo ni ipi?
Hiyo ni kama tu kianzio, unajua mambo taratibu taratibu.
So ni ipi ambayo unatamani kuimiliki, yani gari ya ndoto yako?
Range.
Range. Okay. Yammy, watu wanasema sana kuhusiana na kitovu chako. Hivi ukikutana na mtu anasema ah, yule Yammy bana anaonyesha sana kitovu yule, wewe unajisikiaje?
Sijisikii vyovyote. Najisikia tu kawaida, nishazoea.
Mara ya kwanza ilikuwa ngumu kwako kuonyesha kitovu sana kwenye mavazi yako?
Yeah, somehow ilikuwa inanichukua. Yaani nilikuwa kidogo sichukulii poa, lakini baada ya kupata ushauri
Nani alikushauri?
bosi wangu Nandy.
Nandi huyo? Watu wanasema mbona yeye avae hivi, wewe ndo unavaa hivi.
Sasa mimi na Nandy ni vitu viwili tofauti. Tayari yeye ni hayupo kwenye age ambayo nipo mimi, labda naweza kusema hivyo. Kwa kila mtu, lakini naye kwa kipindi chake nadhani alivaa kama ninavyovaa mimi sasa hivi.
Okay. Okay. Na sasa hivi unakuwa uncomfortable usipoachia kitovu chako nje?
No, siwezi kuwa uncomfortable, nakuwa kawaida tu, hata nikiachia na nisipoachia nakuwa kawaida.
Okay. Are you dating someone?
Yes.
Ni msanii? Mtu maarufu?
Yes. Yes.
Ni Mbosso? Geukia huku basi. Geukia huku watu wakuone.
Nitajibu siku nyingine inshallah.
Mara ya mwisho tulipiga story na Dvoice akasema nakukubali sana kimapenzi. Ni yeye ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Hapana.
Na akija kuconfess hisia zake kwako, upo tayari kutoka na Dvoice?
Si nimekwambia tayari nipo kwenye mahusiano.
Sasa si hujaolewa, ni mahusiano.
Sasa kwa nini nipo tayari kwenye mahusiano and I'm happy.
Iko hivi. Ili tumbo la Yammy mkitaka kuliona, subiri, leta mic. Mkitaka kuona tumbo la Yammy ni kesho. Yammy.
Naam.
Hivi ngoja, okay. In good. Unajua kuna vitu vingine tuulizane in good. Hawa watu wanakuuliza vitu virahisi sana.
Naam.
Bwana wako jina lake ulisema linaanzia na M, ni nani? Mbosso. Imeisha hiyo. Na nikwambie, niseme ukweli, mimi nimeongea na Mbosso kwa muda mrefu sana. Amesema anajua atagombana na wengi kwa sababu ya Yammy, lakini kuna muda inabidi watu waheshimu hisia. Yammy, unampenda Mbosso? Hapa hapa. Mbosso, ndugu yangu, nimefikisha ujumbe ulioniambia mimi ukiwa Canada. Lakini sasa tuangalie huku ulikosema ni penyewe.
Ageukie kamera huyo.
Ageukia kama. Yammy, unampenda Mbosso? Kweli?
Unampenda Mbosso?
Ngoja, no. Tikisa kichwa ukataa. Unampenda Mbosso?
Ni mpenzi wako?
Basi. Toka na nani mtu akona ni mpenzi wako, mtu atampenda mtu sio mpenzi wake. Mbosso hawezi kuwa mama yake na Yammy.
Yeah.
Yami, tumalizie
Jamani, huyu ni shemeji yangu kwa Mbosso.
Okay.
Na nyie mnakuwa na utabia moja ya kutaka kumtengeneza mtu mwharibu mahusiano. Mwacheni Mbosso. Hana mke.
Dvoice alisema anampenda.
Dvoice na Mbosso. Mbosso ni mkubwa kwa Dvoice. Dvoice atulie, ni bwana mdogo. Mwacheni Yammy atulie sehemu sahihi. Mama, ushaongea nao umemaliza?
Naam.
Tunamalizia tu la mwisho.
Wewe ni shemeji yako.
Nataka tufahamu Mbosso ni mtu wa namna gani hasa kwako?
Sasa yeye atamjua ni mpya na mpenzi mpya na.